Historia ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga inaanzia mnamo mwaka 1895 pale Dr. F. Pleni alipogundua kuwa takriban asilimia 70 ya vifo kwa watu wa Tanga mjini vilisababishwa na malaria. Aina kuu mbili za malaria kali, cerebral malaria na black water fever, ndizo zilizokuwa sababu kuu za vifo vingi mjini Tanga. Kwa kipindi kile hakukuwepo na kituo cha afya kizuri, hivyo wazo la kuwepo kwa hospitali lilizaliwa. Ujenzi wa hospitali hii ya sasa ya rufaa ya mkoa wa Tanga ukaanza mnamo mwaka 1896 na kukamilika miaka 9 baadaye. Tangu miaka hiyo maboresho kadhaa yameshuhudiwa yakifanyika, ikiwemo kuanzishwa kwa kitengo cha kusafisha damu, ambapo awali wahitaji wa huduma hii walilazimika kusafiri hadi jijini Dar es Salaam.
Kwa kweli tulikuwa tuna changamoto kubwa sana kwa wagonjwa wetu hawa. Ilikuwa inatubidi tuwalifai wagonjwa wetu sana sana kwenda Dar es Salaam kwenye hospitali ya taifa Muhimbili, lakini pia wagonjwa wengi ambao walikuwa wanapata hii huduma nje ya mkoa wa Tanga ambao walikuwa inabidi watumie gharama kubwa kukaa mahotelini na kadhalika, ambao ni wakazi wa Tanga wamefanikiwa kurudi mkoani Tanga ili kuendelea na huduma hii. Kwa hiyo pia imeweza kuwapunguzia gharama wateja wetu.
Nilivyoanza kuumwa sikujua naumwa nini, lakini nilienda Muhimbili. Nilipofika Muhimbili ndo nikagundulika kwamba figo zangu zimefeli. Lakini kutokana na kwamba huku kulikuwa hakuna huduma, basi niliendelea kukaa kule mwaka mmoja nilikaa. Baada ya huduma huku iliyofunguliwa, ikabidi mimi nirudi. Kule Dar es Salaam nilikuwa nakaa mbali, usafiri, nitoke huko na Uber, maana nilikuwa siko na hali nzuri. Kwa hiyo ni lazima niende na gari, nirudi na gari. Kwa hiyo hiyo changamoto ya nauli nayo pia ilinisumbua. Lakini hapa ninapokaa ni karibu, kwa hiyo nakuja yani tena pia naja peke yangu, ninarudi.
Mama yuko kazini.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.